Fulani. Mwaka 2020 watumishi wengi maarufu tena wenye jina duniani walitoa unabii na ufunuo kwamba Donald Trump atashinda muhula wa pili wa urais huko Marekani. Jambo la ajabu, badala ya Donald Trump kupata urais akawa Biden. Jambo hili mimi naliona ni kudhoofisha mwili wa Kristo, ni kwa manabii waliojituma na wala hawafai kuitwa manabii. Kama haitoshi, twende vizuri. Kama haitoshi, wakati wa COVID yalisikika matamko ya kukemea COVID na kuweka ukomo kwamba duniani COVID haitakuwako tena, jambo ambalo mpaka sasa tunaendelea kusikia harufu na tetesi za magonjwa hayo. Sasa Hesabu 20 20, 21, 22, 23, 24, mtu anatoa matamko ndani ya miaka 4 haujaona majibu. Wewe ni nabii ama unastahili kujiuzuru kama kustaafu? Ondoka, sio kwa nafasi yako. Sikia tena, Afrika Kusini, mwili wa mchungaji Siva Mudre, baada ya huyu mchungaji kufariki, alipelekwa mochwari akingojewa afufuke bila majibu. Alifariki mwaka 2021, mwili wake ukawekwa mochwari hadi tarehe 18 mwezi wa 3 2023. Kwa hiyo mwili wake ulikaa mochwari siku 579. Pamoja na kukaa mochwari siku hizo zote, mitandao ya kijamii bado ilikuwa inaonyesha matukio kana kwamba bado yuko hai. Na hizo siku 579 hakufufuka. Ila kila siku wanaenda mochwari kuomba afufuliwe. Hawa ni manabii hewa. Mambo haya yanatokea kwa sababu watu wamebebeshwa mizigo mizito. Hapa Yesu ndipo anaposema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Changamoto hizi zimesababishwa na imani bandia, zimesababishwa na imani feki, zimesababishwa na imani hewa. Na kwa kweli ipo hasara ya kujitungia imani. Tukisoma katika maandiko matakatifu kitabu cha Hesabu sura ya 14 mstari wa 13, Hesabu sura ya 14 mstari wa 44 mpaka 45, tunaona kuna watu walijitungia imani hewa, wakadhani hiyo ndio itakayotokeza majibu, walipigwa. Na hii ndio hasara ya aibu tunayosikia na kuona katikati ya jamii yetu. Jambo hili ni jambo ambalo linaharibu baadhi ya watumishi na kuonekana makanjanja kanjanja, kama kiongozi mmoja wa kanisa la Kipentekoste mzee wa upako alivyosema. Hakuna mwanajeshi yote vitani anayepokea taarifa bila kujua nani kampa hiyo taarifa, na ajabu wanaopewa unabii huo wanautoa kwa fikra zao, si kwa fikra za Mungu. Kibiblia, nabii ni nani? Nabii ni msemaji anayesema ya mwingine kama alivyoagizwa. Na haya tunapata kutoka kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 7 mstari wa kwanza. Haruni anaambiwa atakuwa mnenaji wako.
Yes.
Sasa hawa wengine wananena ya nani? Manabii hewa hawa walikuwepo. Ukisoma katika kitabu cha nabii Yeremia sura ya 14 mstari wa 14 na kuendelea, wanakemewa na wanastahili kuendelea kukemewa kwa nguvu zote. Sisi kama kanisa tusimamie jambo hili. Na ni kwa namna gani? Ni kwa namna ya neno la Mungu, ni kwa namna ya kuliishi neno la Mungu. Jambo la kutamkiwa, utabarikiwa, utashinda, utapona, utapokea utajiri, haya hayana maana yoyote kama hautafanya kazi kwa bidii. Na Biblia inasema katika waraka wa Tesalonike kwamba mtu yoyote asiyefanya kazi na kula asile, hakuna cha kupokea. Fanya kazi upokee. Biblia inasema nami nitazibariki kazi za mikono yako. Sio kazi za mkono mtu mwingine anakubariki afu unapokea. Unapokea pokeaje? Hautapokea uponyaji. Mambo mengine yanahitaji upokee uponyaji kwa kwenda hospitalini, sio kwa fikra zetu. Hapa Afrika mwaka 2023 ametokea nabii mmoja, Nabii Hungwe wa Ghana wa kanisa la Wokovu Nyumba ya Baraka, ameuza karamu kwa waumini wake Kalamu ya shilingi 150 ameuza shilingi 5,000. Anasema hiyo kalamu ina uwezo wa kumsaidia mwanafunzi kujibu maswali vizuri hata kama hajaenda shule, ili mradi anunue hiyo kalamu, itamsaidia na inajua majibu na jambo la kufanya. Huu ni ujinga kabisa, ni ujinga kabisa. Kalamu inajua itafanya nini. Endapo tungepokea pokea tu bila kufanya kazi, 100% wa Kristo tungekuwa wanasiasa wazuri, tungekuwa na michezo vizuri. Kama ni kupokea, tungekuwa wana michezo vizuri, tungekuwa viongozi wazuri wa kisiasa, tungemiliki magari mengi na majumba mengi ya kifahari, tungemiliki magari mengi makubwa, na tungekuwa na makampuni, tungekuwa na vyeo. Lakini hivi havipokelewi tu, ni mpaka uwe na taaluma. Kama haitoshi, hapa Tanzania wametokea wanawake watatu na wanaume 18. Wakatokea Mwanza, Musoma, Shinyanga na Mbeya. Wakakutana katika uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Dar es Salaam, wakiandaa safari ya kuelekea kuhubiri Injili duniani kote. Watu hawa hawakuwa na nauli, hawakuwa na visa,